Al Amnu TV.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mtazamaji wa Kishki TV popote pale ulipo ulimwenguni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matumaini yangu mzima wa afya na uko hadhiri kabisa ukiendelea kufuatilia matangazo bora ya Kishki TV. Karibu sana katika kipindi maalum. Naitwa Abdullahi Mwana Maalim Mashi, na hii leo katika kipindi hiki, hii ni weza nikasema ni exclusive interview, na leo itakuwepo naye ndugu yangu Ali Khalfan, mmoja kati ya watu kutoka kule nchini Burundi. Lakini kubwa ni kuhusiana na umoja wa online za Burundi. Tumepata ugeni kutokea nchini Burundi ambao wao ni umoja wa online za Burundi. Wamekuja nchini Tanzania kutembelea baadhi ya media mbalimbali za Kiislamu katika nchi hii ya Tanzania, na Kishki TV tumekuwa miongoni mwa hao ambao wamewachagua kuja kutembea na kujifunza baadhi ya mambo ambayo labda inaweza kuwasaidia katika harakati zao na wao kuendesha vituo vyao. Ndugu yangu huyu tutakwenda kuzungumza naye baadhi ya mambo muhimu sana kuhusiana na hii online za Burundi, lakini pia kipi ambacho kimewasukuma na kufunga safari kuja nchini Tanzania. Habibi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako akhi?
Alhamdulillah.
Karibu sana Bongo.
Asante.
Ushawahi kufika kabla?
Ndio mara yangu ya kwanza kufika Bongo.
Okay, karibu sana.
Asante sana.
Nimekutambulisha kama Mr. Ali Khalfan.
Ndio.
Nipo sawa eh?
Uko sawa kabisa.
Karibu sana. Wewe nafahamu ni miongoni mwa wale wawakilishi wa umoja huu wa online za Burundi.
Ndio.
Kishki TV kwa ujumla tumefurahi sana baada ya kusikia ujio wenu, na nasema mmefika hapa kwa ajili ya kuja kutembelea na kujifunza baadhi ya mambo. Taarifa zetu tulikuwa nazo kwa siku kadhaa nyuma, na alhamdulillah leo mmefika. Lakini Sheikh Ali, pengine kwa faida ya mtazamaji ambaye anatufuatilia sasa hivi, tuambie kuhusiana na umoja huu wa online za Burundi. Huu umoja ilikuwaje? Hii fikra ilikuwaje kuanzisha umoja wa online za Burundi? Kipi ambacho kimepelekea mkaanzisha umoja huo? Sababu ya msingi haswa ambayo imewasukuma ninyi kuweza kufikiria sasa lazima sisi online TV hizi za Burundi tuwe na umoja wetu. Kipi haswa kimewasukuma?
Naam. Asante sana ndugu yangu. Nimesikia Abdallah kwenye jina.
Aiyo.
Asante sana kwa kunikaribisha na kunipa nafasi hii. Kwa kweli umoja huu ulipoanzia ni ilikuwa ni kwenye kongamano ambalo limefanyika Buterere. Tulikuwepo pale na Maasin TV na wengineo, na imani mmelipata hilo, japokuwa hamkuweza kuwasili ima hamkuweza kupata nafasi hiyo ya kuweza kuwasili sehemu hii.
Ndio.
Umoja huu ilikuwa ni online TV, walituwekea sehemu ya ma TV, yani sehemu ya watu wa media ambapo wataweza kutumika. Sehemu hiyo alhamdulillah tumekaa, tulikuwa tuko sisi ambao ni media Al Amnu TV, palikuwa Amigo TV, Rais TV, Al-Huda TV pamoja na Mahasin TV, wote walikuwepo hapo. Alhamdulillah, baada ya kuona jinsi tunavyotumika na wenzetu pale, tukasema kwa nini tusifikirie kufanya umoja wa online TV, umoja huu, au kwa nini tusitumike tu kwa pamoja kama jinsi tulivyotumika hapa, tumesaidizana. Kuna yule ambaye sauti yake hakuweza kuipata vizuri, umeona, na kuna wale ambao hawakuweza kupata image kutokamana na betri kuisha, umeona. Sasa tukawa tunasaidizana kitu hichi, tukaona kwa kweli tunaenda vizuri, kwa nini tusichukue nafasi hii? Kwa nini tusichukue nafasi hii kuunda umoja ambao utaendelea kwa mapenzi haya na kuendelea kusaidizana kipindi pametokea shughuli fulani. Alhamdulillah. Kwa kweli ndio ilikuwa chanzo haswa cha umoja huu wa online TV za Burundi.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kuwafikia wengine na kukubaliana wote kwa rai moja, sasa kweli twendeni hivi?
Sahihi. Kwa kweli kuhusikana kwanza na wengine hapa ambapo tumeweza kupata nafasi ya kwenda Kigoma. Juu palikuwa kongamano la UMASATA, umoja wa watuma salamu nchini Tanzania. Tumeweza kuunda tangazo hilo. Baada ya kupata matangazo, tumeweza kuchukua nafasi hiyo kwa kuweza kuwasambazia wenzetu, jamani, kuna kongamano Tanzania, kwa nini tusishirikiane kwenda eko? Alhamdulillah, pakatokea baadhi ya media tukakubali. Vile vitu tukakuja kujikuta wale wale watu watatu ambao tumekutana kwenye kongamano la East Africa.
Unaona?
Kigoma.
Hapana. Buterere. Wale ambao tulitumika sehemu moja, hatukaja kujikutana ni wale wale ndio ambao tunakuja tena Kigoma. Kumbe ule umoja sasa inabidi ukamilike hapa.
Okay. Kiujumla sasa huu umoja wa online, kuna online ngapi ambazo zipo ndani ya umoja huo?
Ndio. Ndani ya umoja huu kuna online tatu.
Tatu. Kwa Burundi sasa,
Ndio.
nchi nzima Burundi kuna online ngapi za Kiislamu?
Zinaweza kuwa zaidi hata ya 10.
10. Sawa. Umesema hapa kuna zaidi ya 10, lakini umoja title inasema ni umoja wa online TV za Kiislamu Burundi.
Ndio, Burundi. TV za Burundi, ndio.
Kuna zaidi ya 10, lakini umoja wenu unaona kuna online TV 3.
Tatu. Ndio.
Kwa nini?
Naam, unajua katika kila kitu huwa kuna kianzilishi. Sisi tumeweza kuwa waanzilishi wa umoja huu, umeona? Okay. Sasa na hizi online TV zingine tumeweza kuwaita kabla ya kuja hapa tumecreate group la WhatsApp ili kuzungumza na kuwafikishia habari hawa watu. Bana, tunahitaji umoja, na katika jina ukija Umoja wa Online TV za Kiislamu nchini Burundi, bimaana sio sisi tatu, ipo siku zitakuja kuwa nyingi, ndio hii umoja wa online TV za Kiislamu, yani inakuja kwa wingi.
Okay. Nakusudia sasa katika hao wengine ambao hawamo ndani ya umoja huo, tayari wamefikishiwa taarifa na wanafahamu nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi.
Ndio. Sahihi. Kwa kweli kwa taarifa tayari tushafikishia, japokuwa imefika inachelewa. Unajua tumekuwa tumepewa mwaliko, yani tumeandika barua kuitaka TV Imani kwa sababu tulikuwa nayo Kigoma, kuitaka TV Imani ili tuweze kujifunza kwao. Umeona? Basi wakawa wameona hilo tangazo wakahitajia kujiunga na sisi ili kuweza kufika hapa Tanzania. Ikaonekana kwamba hapatowezekana kwa sababu tayari tumeshatoa taarifa kwamba tutakuja ni online TV kadhaa. Umeona? Sasa kusema tuongezee zingine TV ili tuje nao wote itakuwa ni watu wengi sana Sheikh. Kwa hiyo taarifa wapo nazo, na inshallah baada ya kutoka hapa Tanzania tutaweka mlango wa kuweza kuwakaribisha kama wako tayari kujiunga na umoja wetu, wanakaribishwa.
Na malengo mahususi hasa ya kufikiria kufanya hicho, kutengeneza huo umoja ni yapi?
Ndio. Malengo mahususi ni kuwa wamoja, yani katika kusaidizana, mfano wa kikazi. Mimi naweza nikawa na fursa ima na wasaa wa kusema nitafika kwenye hutuba ya Ijumaa, nitampata shekh fulani, mwenzangu akawa hana hiyo fursa, kwa hiyo nitampatia image. Na ni kitu ambacho sio rahisi kwa kila mtu, kwa sababu mimi kusema niende kwa yule shehe, nalipa nauli, umeona? Yani inanigharimu kiasi fulani kusema mpaka nipate mimi ile image. Sasa sio rahisi kusema niitoe nimpatie mwenzangu. Unaona hicho kitu? Kuna TV online ambazo ziko hivyo. Umeona? Sasa kwa hiyo tukaunda huu umoja wa mapenzi pia na kusaidizana kwenye kazi.
Sawa, nataka nifahamu hapo hapo kwenye huo umoja na katika malengo pia.
Ndio.
Katika maudhui ambayo mnazalisha, shanifahamu ninyi, unaweza ukachagua ukazungumzia kwa online TV ambayo wewe upo, kama unafahamu na hizo mbili nyingine itakuwa bora zaidi, na hata hizo nje ya hizo tatu ambazo hazipo kwenye umoja.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Maudhui yenu hasa katika online zenu, mmejikita kwenye mawaidha peke yake ama kuna vitu vingine mnafanya kando ya dawa tu?
Naam, labda nikichukulia kwa zote, kwa upande wetu kwa zote, naanza kwanza kuzungumzia upande wetu. Upande wetu sisi tumejikita upande wa mawaidha na harakati, baadhi ya harakati za vituo vya mayatima.
Okay. Kusaidia, yani, sio?
Ndiyo kusaidia. Kama hivi mfano tunaweza tukasema acha twende tukatembelee kituo fulani cha watoto mayatima, ima kutembelea sehemu fulani kuna wajane, unaona, kuwasaidia. Na hizi zingine mbili ndio zimejikita upande wa mashehe pia, na zinaleta upande wa zinakuja upande wa nani wa mawaidha pia, umeona? Yani ndo zipo hivyo, ni mawaidha, na kuna mwingine ambaye kuna kipindi cha maswali na majibu tu ya mtaani ambaye ni Rais TV, Amigo TV, na yeye amejikita upande wa mashehe na harakati pia za mayatima, za hospitalini na kadhalika.
Na hizo online ni rasmi, zipo zinatambulika, na kwa maana katika nchi ya Burundi kuna usajili umepita ama ikoje?
Hizo online TV hazijaweza kupita kwa usajili. Hazijaweza kusajiliwa yani.
Na kwa sheria ya nchi yenu Burundi ikoje hiyo?
Kwa sheria ya nchi yetu Burundi hawajaweza kutoa nafasi ya kuweza kusajili online TV. Labda sijui baadaye huenda serikali yetu iko na waza kusikia na hicho.
Sawa.
Ndio.
Tuje sasa kwa walaji Na haswa najua online TV si sehemu moja kwamba inatazamwa, ukipata bahati karibia ulimwengu mzima.
Sahihi. Ndio.
Lakini tuje sasa kwa nyumbani Burundi kule, Waislamu wa Burundi unaona wamezipokeaje online TV huko Burundi?
Ndio. Ndio. Naam, kwa Waislamu wa Burundi kwa kweli naweza kusema wamezipokea vyema, japokuwa kuna uzito fulani. Burundi kweli wanapokea baadhi ya watu wengi, japokuwa kuna ule uzito wa wao kusapoti media. Umeona? Kuna upokeaji wa mtu kweli anaweza akapokea kitu akafurahishwa, jamani hii media mimi nimeipenda, au nahitaji kusapoti kitu fulani kwenye hii media.
Okay.
Umeona? Kwa upokeaji kabisa wanapokea vizuri alhamdulillah.
Mashallah. Mimi nafahamu uanzishaji wa TV unahitaji gharama sana.
Sahihi.
Vivyo hivyo katika upande wa online, hasa ukiwa mnaenda kisasa kidigitali, kuna gharama nyingi sana.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Kwenu ninyi mnajikwamwaje kuhakikisha kwamba yani bado mnaendelea kuwa bora, mnaendelea kuzalisha vipindi, ama njia ambayo mnaitumia kidogo ni nyepesi sana, sio ngumu, pasipo gharama inaweza kaenda, kama sivyo katika sura nzima ya namna ya kuendesha mambo?
Ndio. Ndio.
Na nafahamu pia online TV nyingi hasa za Kiislamu zipo ambazo mashallah zinajiendesha zenyewe, lakini nyingi utakuta haziwezi kujilipa.
Ndio.
Nazungumzia wafanyakazi, vifaa. Kwenu nyinyi hili mnapambana nalo vipi?
Kwa kweli kwa upande wetu sisi naweza nikasema kwamba tunajiendesha sisi na wale watu ambao yani wa pembeni kama hivi, naweza nikaja kwako kwa kuzungumzia bana, tuna harakati fulani tunahitaji support yako. Umeona? Yani kwa 100, 200, 300, yani kwa kuchangia ndivyo tunavyojiendesha. Yani nani TV online nyingi za Burundi zinajiendesha zao kwa utaratibu wa sadaka za watazamaji.
Na vipi Waislamu wanatoa wa Burundi?
Hapo sasa ndo pagumu yani. Naweza nikasema watoaji ni wachache kuliko wenye kuunga mkono yani.
Na malengo yenu ninyi ni yapi kwa ujumla sasa katika online TV hizi? Kwa sababu kila watu wanaanzisha malengo.
Male.
Kuna wengine wanaanzisha malengo kwamba online TV yetu, lakini baada ya muda tunaingia kwenye satellite tunakuwa na TV yetu kamili.
Sahihi.
Kuna wengine wanasema hapana, sisi tutabaki hapa hapa, lakini walau tufike subscribers labda kiasi kadhaa, tuwe na viewers kadhaa. Kwenu nyinyi malengo yakoje?
Sisi upande wetu malengo yetu ni kwamba tunahitaji na sije kufikia siku tuwe na TV, yani ya TV yake, yani online yetu TV pia ije itokee kupitia moja kwa moja kwa kingamuzi. Yeah. Na nikishazungumza hapa na imani mnanifahamu zaidi.
Ndio. Sawa. Tuje sasa katika wafanyakazi.
Ndio.
Moja kati ya changamoto kubwa katika online TV za Kiislamu ni kuwapata wafanyakazi na watendaji kwa ujumla ambao wanafanana na Uislamu wenyewe kwa maana ya kimaadili.
Ndio. Sahihi. Ndio.
Mmejipangaje kwenye vigezo vya kuwachukua watu ambao nao wenyewe wanakuwa sehemu ya kufanya kazi katika vyombo hivyo?
Kwa upande wetu sisi hatujaweza kufanya hivyo. Isipokuwa tu yani ni watu kadhaa wamejiunda na kusema tufungue online TV, tumefungua alhamdulillah, na tumeweza kupeperusha mawaidha hapa na pale. So hatujaweza kupata nafasi ya kusema hapa hii ndio ofisi yetu tunafungua, tutafute wafanyakazi waje, na pia pao ile ya kila mwisho wa mwezi. Hapana, hatujafanya hivyo kwa kweli.
Katika hizo tatu, wewe unahusika sana kwenye online TV ipi?
Al Amnu TV.
Mko ngapi?
Al Amnu TV tuko takribani watu 8.
Ambapo ndani yake kuna watu gani na watu gani hapo?
Ndani yake yani pako kiongozi, pako mtu ambaye anafaa na masala ya upangaji wa vipindi, pako na mtu ambaye anasimamia sehemu ya utangazaji. Ndio mimi hapa, mimi kama journalist wao, umeona?
Mashallah. Na umesomea?
Na pako ndi hapana. Hapana, ni hobby tu.
Okay, sawa, ndio.
Yani ni mapenzi. Unajua kwa kule kwetu Burundi, huwa mfano mimi naweza nikakuwa napenda kitu fulani. Umeona? Japokuwa hakuna shirika labda litasema kwamba tunatoa hapa kozi hichi kitu ndani ya miezi 6 mtu anaruhusiwa kwenda, hakuna hiyo.
Burundi hakuna? Kozi za uandishi wa habari hakuna.
Kozi ipo, lakini hizi za short course hamna.
Short course. Okay.
Umeona?
Sawa.
Sasa kila mtu anatumika kitu kwa mapenzi yake.
Okay, sawa. Na mnafikiria sasa kufanya semina kwa mfano, mmekuja huku, of course kuna vitu mtajifunza, lakini ile kuita watu sasa wabobezi, wataalamu, wakawa wanakuja kuwa train, kuwapa material, mnafanya hicho kitu?
Ndio.
Hicho kitu hatujaweza kukifanya.
Mnakifikiria kukifanya?
Tufikiria kukifanya inshallah kwa uwezo wake Allah.
Okay. Allah afanye wepesi.
Amin.
Na nadhani itakuwa ni kitu muhimu sana, kitaweza kuwajenga zaidi timu yako na hata hizo online TV nyingine, mkiwa mnawaleta wataalamu wanakuja kuwapa semina pale, wanawatrain, mnafanya hizi ziara za kutoka, mmetoka Burundi mmekuja Tanzania kutembelea media mbalimbali.
Inshallah. Ndio.
Mimi naamini kuna vitu mtajifunza na mtavipeleka kule.
Sahihi. Mimi labda upande wangu kama hapo ulivyozungumza kufanya semina, kwa sababu upande wa Burundi sidhani labda kama kuna wale ambao wanaweza wakasema tukae hapa tufundishane kunako swala hili, umeona, la uandishi wa habari. Kama mimi ninafanya uandishi wa habari nataka nikufundishe wewe. Unajua kuna kuwa zile characters ambazo unasema bana, hizi ni lazima mwandishi wa habari awe nazo, umeona. Afu labda huyu ni upande wa nani, wa kamera, unaona, huyu ni upande wa editor, anaweza akafanya namna gani vizuri, umeona, kitu ambacho kinahitajia aweze kujuza.
Kamera labda.
Kwa upande wetu mimi naona hiyo inaweza kawa ngumu kwao.
Kwa nini?
Yani sio kila mtu anaweza kujitolea kufundisha.
Yeah.
Yeah, unaona? Labda kama tunaweza tukasema tukapangilia siku au tukapangilia ratiba, tukapata labda watu fulani kutoka hapa Tanzania na kuja kufanya hiyo semina ya kutufundisha sisi online TV, inaweza ikapendeza zaidi inshallah.
Na ni muhimu sana, na huko ndio kukua. Unajua wakati mwingine namna ya kukua chombo kwanza ni kuwatengeneza wale watu ambao wanatengeneza chombo kile.
Chombo kile ndio
Wakishapata ujuzi wa kutosha, maanake watu wakawekeza vizuri, watu wanasogea. Na mimi naamini biidhnillah mtafika, madhali nia mnayo, Allah atafanyia wepesi.
anasogea sahihi inshallah, inshallah. Amin.
Unadhani changamoto ni zipi katika uendeshaji wa hizo online TV japo kwa udogo wenu?
Changamoto ni nyingi sana. Nyingi sana.
Kama zipi?
Kwanza ni upande wa kiuchumi. Unajua kila kitu kinahitaji ni pesa, umeona?
Pesa.
Upande wa uchumi kama hivi, mfano changamoto, naweza nikasema hizo online TV ziko tatu, hizo nani, umoja wa online TV ziko tatu mpaka hivi sasa tunazungumza pameshafika online TV mbili, umeona? Kwa hiyo mmoja wetu kama mpaka sasa hajaweza kuhudhuria kati yetu ima kwenye nchi hii ya Tanzania ni kwa sababu ya hiyo kiuwezo wa pesa, umeona?
Okay.
So watu wenye kutusapoti ni wadogo sana, na unakutana hata japokuwa natusapoti kwa kile kidogo hakiwezi kutufikisha hata kwenye malengo, umeona?
Ndio. Sawa sawa.
Lakini na sisi tunaweza kuwaombea dua kwa Allah, Allah awawezeshe, kwa sababu yule ambaye anayekupa kidogo na kesho anaweza kukuzidishia inshallah, unaona?
Okay. Mmefika hapa Kishki TV, mmetembezwa, mmeonyeshwa mazingira yetu, mmeona studio zetu.
Ndio. Sahihi. Ndio.
Kipi kimewafurahisha?
Kwa kweli tumefurahishwa kwanza na mapokezi hapa. Kwa vile mlivyotupokea kwanza tumefurahishwa navyo. Alafu cha pili tumejifunza mengi sana.
Mashallah.
Tumejifunza mengi sana kabisa.
Kama yapi ambayo kidogo hamkutarajia alafu hapa mkakutana nayo?
Kwanza upande wa live, jinsi ya kurusha, kwa sababu ukiona Kishki TV ni online TV kama sisi, umeona? Imetuonyesha namna gani unaweza ukarusha kipindi chako live kwa kutumia, yani kwa kuweka logo na kuweka matangazo. Umeona hichi tumekipata, na imetuonesha pia namna gani ambavyo unaweza ukawa upo kwenye studio, ima studio yako unaweza ukaipanga kidesign gani ili kuepusha fujo za huku na kule.
Okay.
Umeona, tumejifunza mambo mengi sana kwa kweli, tunashukuru.
Kwa tutarajie baadaye na sisi tukayaona tena katika online za Burundi huko mazuri ambayo mmeyakuta hapa.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Allah afanye pesi.
Amin.
Tumalizie, nadhani muda umesogea kidogo na nisiwachoshe.
Ndio. Sahihi. Naam.
Neno lako unatamani kusema kitu gani kwa watazamaji?
Kwa watazamaji kweli natamani kuambia maneno mengi sana. Waima nizungumze tu machache kwa upande wa Burundi pia na upande wa Tanzania.
Ndio.
Mimi na imani wa Tanzania wajitahidi sana kutusapoti kwanza upande wetu online TV. Hivi tumeanzisha umoja huu. Alhamdulillah, tunahitaji kuwa kama nyinyi, tunahitaji na sisi tuonekane kama online TV mzingine ima cha moja kwa moja. Yani na imani tunaweza tukapata wasaa ikiwa kwamba tutatembelea baadhi ya zingine media huko ambazo zinaonyesha moja kwa moja kwa kingamuzi. Neno langu limoja tu likubwa kwa Burundi na Tanzania ni support. Unaona hii online TV ikiwa kwamba inakuletea darsa, maneno ambayo ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Isapoti kwa sababu ni sadaka yako ambayo inaendelea. Imagine mimi nimekuja nimekushika video wewe shekhe, alhamdulillah, video hii inatembea sehemu nyingi na inafika fasi mbali sana, kwa sababu leo kuna Warundi ambao wako nje ya nchi, yani nje ya Burundi, kuna Warundi ambao wako nje ya Tanzania, alhamdulillah, au kuna Watanzania ambao wako nje ya Tanzania, na kusudia huko ma Amerika, naam, ughaibuni huko.
Ughaibuni huko.
Unaona, hii inakuja kwa kukusaidia wewe na kukurahisishia kutatua baadhi ya masala kwenye dini yako. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri ikiwa kwamba utasapoti kitu hichi, ima ukatoa sadaka kwa kusapoti hichi kitu, kwa sababu ni sadaka tonjaria. Unajua mpaka kipindi ambacho hii video ambayo iko mtandaoni itakuja kufutika.
Asante.
Umeona? Labda nizungumze kwa hilo tu, kwa hayo machache inshallah.
Asante, shukran sana. Kule Burundi mnayo TV ambayo ipo kwenye kingamuzi ya Kiislamu, ambayo ipo kwa satellite ya Kiislamu?
Hapana. Hapana. Hamna.
Hakuna.
Hakuna kabisa.
Allah atafanya wepesi inshallah, nyinyi mtafika huko.
Inshallah tutaraji khairi.
Katika online zenu mashekhe mnawapiga ni wa Burundi peke yake ama ni East Africa?
Naam, kwa online zetu sisi tunapiga wa Burundi kwanza. Kwa yani nikisudia watu wengi pale wanapiga wa Burundi, lakini panapopatikana ziara ya masheikh kutoka Tanzania kuja Burundi, basi tunakuwa tumepata nafasi hiyo ya kuweza kuwashika na masheikh wa East Africa.
Ndio. Kando ya ziara huwa hamna kawaida ya kuweka mawaidha mashehe kutoka nje ya Burundi.
Hapana, unajua katika kuweka mawaidha ya masheikh fulani, unajua kila kitu ni ruhusa.
Kwa nini hamfanyi hivyo?
Hususan kama hivi mfano mtandao wa YouTube, ukitia tu video ambayo ni kinyume na wewe, lazima ikukatalie.
Ndio.
Umeona? Au ukitaka kutia video ambayo ni ya mtu mwingine, unaona inaonekana kwamba hii media haienezi, inakuwa inaiba.
Okay. Kuna ile kuombana material mathalan, bwana tumeona mlikuwa sehemu fulani bwana, tunaomba na sisi mtutumie material tufanye hichi kitu.
Sahihi. Sahihi. Unaona, ikiwa kwamba Kishki TV inaweza ikaturuhusu hichi kitu au ikatupa nafasi hii, wakatutumia material tukatia tukapeperusha, kwa kweli sisi hatuna pingamizi kwa hilo. Itakuwa ni jambo lizuri na itakuwa ni hatua kubwa ambayo tutakuwa tumepiga miongoni mwa hatua.
Okay, mimi nimesema tu kwa unaweza ukaangalia mashehe wengine, kwa sababu pia katika moja ya mambo ambayo yanaweza kuwapelekea kupata watazamaji wengi, unajua kuna mashehe Allah tayari amewachagua, huwa watu wanawapenda.
Ndio. Ndio. Sahihi kabisa. Ndio.
Kwa hiyo ukiwa unawaweka hao kutoka sehemu mbalimbali, sio Tanzania, inaweza kuwa Tanzania, inaweza kuwa Kenya, ushanifahamu.
Ndio. Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Na sana naona sana Tanzania na Kenya ndio kuna mashehe wengi, ingawa Burundi tunamheshimu na tunampenda pia sana Shekhe Bizimana.
Kuna mashehe wengi sana. Bizima na Zuberi.
Katika nchi ya Burundi nadhani kwa Tanzania moja katika mashehe ambao wanafahamika sana ni Shekhe Bizimana.
Naam, samahani kwa hapo hapo, na si kana kwamba labda Bizima na ndio anafanya vizuri kwa Burundi upande wangu. Wako mashehe wengi kabisa, wako mashehe wengi kabisa, na imani ikiwa mtawapa nafasi labda ya kuja kufanya ziara, alhamdulillah itajenga mambo mengi sana.
Najua? Ndio. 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 Okay.
Pako Sheikh Jamali, pako Sheikh Misigaro, pako Sheikh Ali Sompwe, yani pako mashehe wengi ambao na wengine, yani wengi zaidi na wanafanya vizuri alhamdulillah kwa upande kwa mustawa wa Burundi tu.
Ndio. Sawa. Asante. Na sisi pia tutakuwa tunawafuatilia katika online zenu hizo.
Inshallah. Inshallah.
Tuone kama kuna pa kusaidiana, bwana hapa mfanya hivi, na uzuri mmekutana na baadhi ya watu wetu ambao ni wataalam zaidi kwenye majambo hayo.
Sahihi kabisa.
Kwa naamini kwa ukaribu na usuhuba ambao mmeutengeneza, kuna baadhi ya mambo atawasaidieni, kwa sababu aliyekutangulia amekutangulia tu.
Inshallah.
Kuna vingi ambavyo anavyo wewe hauna.
Amekutangulia tu. Hauna. Ndio.
Mimi nikushukuru sana Sheikh Ali Alfani kwa wakati wako.
Ndio, nashukuru.
Karibuni tena Tanzania. Umeshaoa?
Ndio, nashukuru.
Wanawake wangapi Sheikh?
Mke mmoja na mtoto.
Ufikirii kuchukua mke Tanzania?
Mimi? Hapana.
Vipi?
Lakini huenda baadaye. Huenda baadaye inshallah.
Basi inshallah.
Vipi wewe upande wako?
Mimi alhamdulillah nimeshaoa tayari.
Wangapi hivyo?
Na mmoja inshallah.
Na wewe vipi kule au fikiri au mpaka kipindi utakuja kutembea Burundi?
Burundi. Akipatikana mwenye vigezo tunajiweka tu.
Muhimu sana.
Ingawa sisi kidogo vigezo vyetu, masharti yetu mazito.
Mazito.
Sheikh Ali, mimi nakushukuru sana bwana.
Na mimi nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Mkienda Burundi tusalimieni sana, tumefurahi sana kwa ujio wenu. Allah alipeni kila la kheri.
Amin, amin. Na mimi nafurahi sana kwa mapokezi yenu.
Ndio.
Na pia nimfikishie tu shukrani zangu Sheikh Kishki Nuruddin kwa maandalizi ambayo ameweza kuandaa kabisa media hii pia na nje ya media hii.
Ndio.
Ni mengi sana ambayo tumeona nje ya media hii. Lakini nitawaomba wapenzi watazamaji basi waje kutembelea huku ili waweze kuona mengi zaidi.
Mtazamaji wa Kishki TV, mpaka hapa tuna la ziada. Kumbuka tu hii leo ilikuwa ni mahojiano maalum na ndugu yangu Ali Khalfan kutoka nchini Burundi, ambaye yeye ni mmoja kati ya wawakilishi wa ule umoja wa online Wa TV zile online za Kiislamu katika nchi ya Burundi. Ameweza kuzungumza mengi, sababu iliyosukuma kuanzisha umoja huo, lakini malengo yao pia pale ambapo wao wanatamani wafike kama ambavyo wengine wamefika. Bila shaka umeweza kumsikiliza. Tumefurahi sana kwa ujio wao, lakini pia tumefurahi sana kwa mtazamaji kuweza kutufuatilia. Kwa niaba ya timu nzima ya Kishki TV ambayo imefanikisha kipindi hiki, tunakushukuru sana. Hapa namzungumzia ndugu yangu Yasin Buko ambaye alikuwa katika upande wa cameraman, lakini katika upande wa kuchanganya picha alikuwa ndugu yangu Harub Muhammad Omar, pasi na kumsahau production manager ndugu yangu Omar Salum Ng'anga, pamoja naye Ramadhani Komaji, ambao wote kila mmoja kwa nafasi yake amehakikisha kwamba kipindi hiki kinakwenda kwa uzuri sana. Naitwa Mwana Mali Mashi, na wapenda wote kwa ajili ya Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Amnu TV.